Una shida gani mwanangu?
Ni ndoto tu.
Acha basi, pumzika basi. Ni ndoto tunaona imekutisha sana. Basi naomba pumzika. Pumzika mwanangu.
Mke wangu. Mke wangu. Anifa mke wangu. Anifa mke wangu. Baby Anifa. Kila kitu nimeacha pale. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine labda unahitaji labda cha ziada, utanipigia simu, utanijulisha.
Hivi mume wangu unajielewa kabisa leo wewe? Unajisikia kabisa unachokiongea?
Kwani kuna shida gani?
Anifa ni nani? Hanifa ni nani? Unamtaja mara mbili mbili, mke wangu Hanifa, mke wangu Hanifa. Ni nani kwenye hii nyumba? Ni nani kwako wewe?
Mimi nimeita Anifa. Mimi si nimetoka ndani nimekuja hapa nimekuta Siwa mke wangu. Nimemwita mara tatu, Siwa mke wangu, Siwa mke wangu. Ha?
Kwa mimi chizi. Mimi kiziwi sisikie. Eh? Ninakusingizia? Hanifa mke wangu, Hanifa mke wangu mara mbili nzima, ina maana ni huyo mtu yani nahisi kabisa kuna uhusika mkubwa wewe kati yako wewe na huyo. Hanifa ni nani mume wangu?
Yaani sengine labda hukunisikia vizuri. Mimi nimekuja hapa nimeita Siwa mke wangu. Nimekuta Siwa mke wangu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi wewe mke wangu sikujui jina lako. Eh? Mpaka nitoke ndani nije hapa nikute Hanifa kweli?
Nisikize mume wangu. Mimi sio punguani wa akili. Umenielewa eh? Na sio kwamba sijasikia ulivyoita kwamba huyo Hanifa ni nani. Umeita Hanifa mara tatu. Hanifa, Hanifa, Hanifa mke wangu. Ni nani huyo Hanifa mume wangu? Jina langu mimi unijui? Mimi naitwa Hanifa.
Hebu nisikilize. Mimi nimetoka ndani, nimekuja hapa nimekuita Siwa mke wangu. Sijaita Hanifa. Ina maana mimi wewe mke wangu sijui jina lako. Eh, mpaka nitoke ndani nije hapa nije nikute Hanifa. Eh? Mbona nataka kuna mambo mengine ambayo hata siyajui yani. Eh?
Nenda kazini. Maana ushazoea mke wangu mimi ana domo, mke wangu mimi jeuri, mke wangu mimi hana adabu kwa watu wengi. Sasa nisikilize. Wewe ndio unasababisha mimi niwe na mdomo, wewe ndio unanifanya mimi niwe jeuri. Sasa utanieleza vizuri. Nenda kazini.
Bwana, sitaki malumbano. Yaani sitaki malumbano kabisa. Yaani leo nimeamka na mood yangu kabisa yani. Yaani sitaki kabisa malumbano. Nataka niende kazini kwa amani. Sitaki kwenda huku nianze tena kufikiria mambo nyumbani tumegombana. Yaani mood yangu iishe kabisa ya kufanya kazi. Nimekwambia kabisa kwamba mimi nimetoka ndani nimekuta hapa Siwa mke wangu, Siwa wewe, Siwa jina lako, Siwa mke wangu, Siwa Hanifa. Umenisikia vibaya.
Nenda kazini. Nisicheleweshe sana ukaenda huko kazini ukasema oh, mke wangu maneno yake mpaka imefanya nichelewe kazini. Nenda kazini. Ila ukirudi utanieleza. Utanieleza huyo nani, si Jennifer nani, utanieleza vizuri.
Yaani hivi ndo unapenda kesi tu, hivi ndo unajisikia raha. Yaani mpaka tupige na mikelele majirani watoke waje kuangalia. Oya, ushaanza mambo yako. Ushaanza. Mimi ndo nimeshakwambia kuna kila kitu nimekeka pale. Kwa hiyo kama kuna kingine cha ziada utasema.
Eti utarudi kazini nitakufurahisha. Hivi wewe. Yaani nakwambia utarudi.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Ah, samahani kwa usumbufu. Maana usiku nimeshindwa kulala kabisa yani. Yaani nikikaa na kufikiria wewe tu. Yaani kichwani kwangu umejaa wewe tu. Yaani mwili mzima unautawala wewe tu. Na kama ulivyosema kwamba nikupigie simu. Nimekupigia simu leo asubuhi, cha ajabu kwamba simu yako ikawa haipatikani. Nikasema kwamba nipite hapa nikuone, nikujulie hali kwamba umeamkaje, unaendeleaje, japo na mimi kidogo nafsi yangu ipate kufurahi kidogo.
Utakuja kuniua wewe. Mi niko vizuri kama hivi unavyoniona, niko salama kabisa.
Alafu yani sasa hivi yani mke wangu sijui namuonaje yani. Yaani namuona yani sina hata amnaye yani. Yani unajua namuona kama yupo yupo tu, hata haeleweki eleweki tu yani. Yani sikufichi. Wewe tu yani ndo umejaa kwenye akili yangu yani.
Usiseme hivyo bwana. Saizi natakiwa uende ukafanye kazi, then baadaye nitakutumia location wapi kesho tuonane. Sasa saizi nenda kafanye kazi.
Basi sawa. Haina shida.
Nenda sasa. Okay, come.
Eh?
Bye. Nenda.
Haya.
Bye.
Bye. Vipi mzee baba?
Fresh na uhai.
Shwari.
Yaani mwanangu hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa yani.
Kuna nini tena?
Yule mwanangu mzigo tulimwachia yeye na tulikubaliana na yeye, lakini huwezi amini. Nimeenda nyumbani nimeikuta simu yangu iko nyumbani na tena anayo mke wangu.
Ah ah. Yaani kivipi yani? Yaani hapo nimeshinda kuelewa kivipi? Eh? Wewe mangu yenyewe hujui. Eh?
Sasa hapa unavyoona hapo yani nimeuliza hiyo simu imefikaje nyumbani? Yeye na huyo mtu ambaye tumemwachia simu wana mahusiano gani? Lakini sikupata jibu lolote. Nikampiga, huwezi amini, nimepiga sana, piga sana.
Safi.
Anieleze hiyo simu imefikaje, lakini hakuna jibu lolote nilolipata.
Hiyo safi. Yaani kama umempiga ni safi. Yaani hiyo hakuna kulazia damu. Sababu ni ujinga mzee. Sababu sisi simu tulimpa mchizi akatupa pesa. Sasa iweje tena uje tena uikute nyumbani kwako tena kwa mkeo? Yaani hapa wana mahusiano gani yani yeye na mke wako? Yaani hapo ndo mimi nashinda kuelewa ujue hapo.
Yaani kama ninavyokuambia mimi nimepiga sana, lakini hakuna jibu lolote nilolipata ambalo likanilizisha kwamba hiyo simu imefikaje pale nyumbani.
Sasa hapo ulipompiga hapo Hajakwambia ni kwamba simu kaipata vipi?
Yaani kama ninavyokuambia mimi nimepiga sana lakini hakuna jibu lolote nilolipata ambalo likaniridhisha kwamba hiyo simu imefikaje pale nyumbani.
Sasa hapo ungempiga tena. Yaani ungempiga tena kisawa sawa. Yaani mpaka angesahau mlango wa kutokea nje. Au ungempiga angezimia, angestuka tu. Yuko hospitali kawekewa drip. Yaani ungepiga sana yani. Yaani ungepiga kweli kweli. Yaani ningekuwa mimi. Yaani sasa hivi yule yuko Moi. Amekuwa miogo hivi miguu inaning'inia mikono inaning'inia yani. Nishavunja muda mrefu kabisa yani. Huu ujinga babu. Mtu unampa simu sehemu, mtu unapeka simu. Alafu tena unakuta tena hiyo simu unakuta tena nyumbani kwako.
Yaani sio nyumbani kwangu, nimeikuta kwa mke wangu. Yaani simu ipo kwa mke wangu.
Ni kwa mkeo ndio.
Sasa hapo mimi ninachokiona, kwa sababu upande wa kwanza tumekosa jibu. Huenda upande wa pili tukapata chochote kile ambacho kinaweza kikaridhisha kidogo juu ya hiyo simu kufika kwa mke wangu. Mimi ninachokiona hapa, twende kwa rafiki yako akatueleze yeye na mke wangu ana mahusiano gani mpaka kaamua kumpa hiyo simu ikafika nyumbani kwangu.
Hapo baba umesema. Yaani hapo juu chini. Twende kwa huyo mshikaji. Tukaongea naye vizuri. Akiwa hana majibu ya kueleweka, hana majibu ya maana, anaipa kipondo. Yaani blaza, tunapiga kama hatupigi tena. Yaani tunafumua, kata funua. Yaani mpaka aeleze ni simu kampaje mpaje mkeo. Babu, babu, acha masiara twende mwanangu.
Yaani bora tulivyokutana hapa. Tumekuja na pesa yako, tupe simu yetu.
Sasa kwa wanangu hamna hata salamu.
Mimi sikumbuki kama siku ya kwanza tulivyokutana tulisalimiana. Sina kumbukumbu hiyo. Cha muhimu hapa tumekuja na pesa yako, tupe simu yetu.
Sasa kama mngekuwa mnaenda nyumbani kwangu alafu msingenikuta ingekuwaje?
Ni kweli tulikuwa tunakuja kwako, lakini kwa bahati nzuri tumekukuta hapa. Na tungekuja kwako tungekukosa, tungejua jinsi gani ya kukutafuta ili tukupate, tukupe pesa yako na utupe simu yetu.
Sikia sasa. Mimi nadhani tuwasiliane alafu jioni tukutane. Tutarekebisha kila kitu fresh yani. Kila kitu tutarekebisha.
Oya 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 mzee. Mbona mizunguko mingi mwanangu? Tumekuja na pesa yako, utupe simu yetu. Mbona hivyo?
Mwanangu, kama tunaongea na baba mkwe hivi, yani tunamheshimu sana baba mkwe wetu hivi. Hem, sikia. Wewe na mke wangu mna mahusiano gani? Mpaka simu nimekukabidhi wewe alafu nimeenda nimeikuta kwa mke wangu.
Ah, oya. Anachozungumza mwanao unamuelewa kweli?
Umeulizwa swali, jibu swali. Umeelewa eh?
Mimi ndo maana nimezungumza vizuri tu yani, Kiswahili kizuri tu. Tuwasiliane jioni, tuonane, alafu kila kitu kitakaa sawa. Mbona nimeongea vizuri tu wanangu? Kwani kuna shida?
Tulia, tulia, tulia Sengo, tulia.
Kwa hiyo Zumba mwanangu, wewe una enjoy, si ndio? Yaani unamgombelezea huyu mtu anatembea na mke wangu, anamchenyeta mke wangu. Wewe una enjoy, si ndio? Wewe rafiki gani? Sasa hapa tumekuja kufanya nini sasa?
Ile mwanangu kwenye nguo hiyo mwanangu kweli. Dharau. Siwezi kubali wewe mchize mwanangu atembee na mke wako. Oya mwanangu, umezingua. Oya sikia. Hela yako tukupi na simu tunayo. Tushamalizana mwanangu, over yani. Umeelewa eh?
Na nenda akamwambia mara ya mwenzio. Mbwa.
Yaani hiyo hela hiyo ndio upati na simu kunayo. Nakwambia. Yaani hela upati mwanangu. Yaani kwambia ukweli mwanangu. Pesa upati. Tushamalizana.
Ah, oya. Au sio wanangu? Fresh.
Jamani, muda wote nakuita, na maana ulikuwa unisikia au?
Hivi wewe mwanamke unatafutia nini mimi?
Mimi tena. Nakutafutia nini?
Kwa hiyo kumtuma mumeo aje anizingue na rafiki yake, umeona poa tu. Haijatosha. Unatafuta lingine, sio?
Mimi ni mtume wangu aje kupiga wewe. Kile kimwili anaweza kumpiga mtu.
Yaani kama hujui vile kilichotokea, sio?
Yaani mimi nitume watu waje kupiga wewe kweli Simon? Ninavyokupenda mimi. Ah, siwezi fanya kitu kama hicho kweli.
Nadhani sasa umelizika sasa, sio eh? Yaani pesa yangu nimekosa na kuzinguliwa nimezinguliwa. Hapo umefurahi hapo.
Bwana sio hivyo, sio nakasirika, vitu vingine sifanyagi mimi.
Unamaanisha unachozungumza?
Kweli. Sawa mpenzi, usininunie mwenzio.
Hakikisha uniongopei.
Kweli sikuogopi.
Ila sijapenda.
Sawa basi nisamehe. Usinune basi. Sawa.
Poa. Acha niende hivi basi.
Twende wote.
Nitakucheki.
Kweli.
Yeah. Poa baadaye.
Yaani mwanamke usiokuwa na adabu, mwanamke sijui hujafunzwa wewe, unatoka nyumbani kwako bila hata kuaga. Haya, ulienda kukizurusha wapi?
Wewe nakuhusu nini?
Kama inihusu mimi wewe, kama na ulikuwa hutaki kuulizwa au kuaga, si ungekaa kwenu kwa babako na mamako huko. Ili ukiamka usiulizwe.
Kwani wewe nilikutuma uje unioe? Si wewe mwenyewe kiede msoni na miguu yako kushoto kulia ukaja kunioa.
Kiede mzuri gani? Yaani mimi namlaumu tu mjomba. Niliambiwa kuna mwanamke mzuri na ana hekima na adabu. Kumbe ni wewe. Hata ufanani yani, mwangalie nywele zake kama kijini cha kutumwa vile.
Wewe Sengo wewe.
Usinichanganye, mnifungulie mlango huko.
Lazima au? Hivi wewe umejisahau wewe? Nitakupiga na ziwa langu la kushoto maana la kulia lishachoka. Alafu tabia yako kujifanya mbabe mtaani kwangu mimi nakuweka hapa. Kilichokufanya utoke hapa ukaenda kumbeba shoga yako, yule shoga yako, kwenda kumpiga yule kijana wa watu.
Kwani wewe na yule mna mahusiano gani mpaka hilo ikuume?
Wewe mahusiano yanakuhusu nini? Nishakwambia kwa nini umeenda kumpiga kijana wa watu?
Sasa kama mahusiano yako na yule hayanihusu, wewe inakuhusu nini alivyopigwa yule? Mmeshia mwili au? Umeumia au? Fungua mlango bwana, usinichanganye. Yaani najuta kwenda kukuoa mwanamke kama wewe. Mwanamke ueleweki, mwanamke shepu huna. Upo upo kama kitanki cha Urusi kina kupigana vita na Ukraine.
Wewe
Ueleweki, shepu yako yenyewe, please wait hiyo.
mimi sina nini?
Wandema, Wandema.
Eh? Sengo, maziwa yangu yamechoka kukupiga Sengo, nitakutia vichwa.
Na ziwa lako gani wewe unaziwa bwana?
Afu wewe hizi habari za wewe, kwa nini unapenda kupigwa pigwa?
Ziwa mtungi huo. Wandema.
Kwa nini unapenda kupigwa pigwa wewe Sengo?
Usinichanganye kusikia wewe.
Ngoja nitakupigia huko.
Hebu niache huko.
Sema nini mwanangu? Yaani ulichokifanya leo mwanangu umezingua. Yaani sio haki kabisa mwanangu.
Yaani unajua Simon, umefeli kitu hiki kimoja. Tulikuja kwako tukaweka simu bondi, utupatie pesa, ukatupatia pesa. Sasa iweje jamaa aende kwake aikute simu yake nyumbani kwake, tena anayo mke wake? Hivi hata kama ungekuwa wewe ungefikiria nini hapa? Eh? Hivi ni kwani sisi tunakuja tunaweka simu bondi, unatupa pesa, afu tena mwisho wa siku simu tunaikuta nyumbani, tena anayo mke wa mtu. Wewe na yule mwanamke wa mtu una mahusiano naye gani? Yaani una uhusiano naye gani yani? Wewe na yule mwanamke.
Sasa wewe anakuhusu?
Mimi lazima inihusu kwa sababu yule jamaa ni rafiki yangu, sawa eh? Na tulikuja wote mpaka kwako. Yaani wewe huoni kabisa hapo kama kuna shida, ambayo hiyo shida ambayo wewe ndio umetafuta hiyo shida. Yule mke wa mtu bro, na mwanamke wa mtu anauma. Kama una mahusiano na yule mwanamke wa mtu, brother, achana naye. Yaani ishia hapo hapo ulipoanzia na iwe mwanzo na mwisho.
Na sijui kama umenipata hapa.
Au sio? Kwa hiyo yani mimi mwanangu kukuamini wewe nimekosea. Maana mimi nilikuamini wewe peke yako. Nimekosea, si ndio? Usitaki kuniambia kuwa nilikosea. Nilikosea au sio?
Sasa mimi hapo ninakosa gani? Au kipi kibaya ambacho mimi nimekifanya?
Basi fresh. Mimi naomba pesa yangu basi.
Pesa gani? Yaani kuna pesa ambayo wewe unanidai mimi? Tushamalizana bro. Tumemalizana. Yaani sisi na wewe hatudaiane.
Ah. Hebu acha masiara Zumba. Acha masiara. Acha masiara. Yaani hapa tuko watu wawili tu. Nipo mimi na wewe. Yule mwanao hapa hayupo. Tupo mimi na wewe. Zumba, acha masiara. Nipe pesa yangu.
Kwa hiyo unaona mimi hapa ni comedy yani. Hapa jinsi ninavyoongea ninakuchekesha. Eh? Kwa hiyo hapa ninaongea ninachekesha. Kwamba mimi naita masiara kwako. Blaza, sina masiara. Niko very serious kabisa. Kwamba mimi na wewe au sisi na wewe tumemalizana. Yaani kwa sababu ulishindwa kutunza kile ambacho tumekupatia. Kwa hiyo yani hiyo imekuwa kama vile tumeshamalizana. Yaani kushi na ibabu G.
Nitakuzingua. Zumba nakuzingua.
Fanya. Yaani si umetaka kufanya, unataka kufanya, fanya kama yuko ni mwanaume.
Au sio?
Babu fanya, mwanaume anaongea mara moja tu, fanya. Usimbe tarabu.
Hapo mwanangu unaita masiara, unajua unaita masiara, unajua. Mimi nakuzingua Zumba.
Fanya babu.